Aje aje mwanangu, I hope uko fresh na unazidi kuenjoy zile info zote kali ambazo unazipata kupitia harakati za Bongo. Jina langu ni Alchama, mshikaji wangu, nakusogezea zile info zote kali ambazo zinaendelea kutrend, mshikaji wangu, au sio? Juzi na jana na jana yake kulikuwa na taarifa zikimuonyesha Nandy na Billnass kwa ile video yao ambao wao walikuwa wako katika faragha, au sio? Lakini usiku wa jana kuamkia leo, video katika upande wa Instagram status katika account ya Diamond Platnumz zilikuwa zinamuonyesha Diamond akikiss na mwanamke fulani hivyo Kiarabu. Mambo mengi kwa yanaendelea na kila mtu akijiuliza inakuwaje Diamond anafanya vitu kama vile. Alafu baada ya muda mchache pia Diamond kupitia katika status zake hizo za Instagram ikamuonyesha akiwa na Hamisa Mobeto, au sio, akiwa katika zile romantic moments. Kila mtu akijiuliza, je, Diamond amegeuka kuwa mfalme Mswati? Mbona anakuwa na wanawake wawili katika room moja, au sio? Kila mtu akisema yake, kila mtu akisema yake. Lakini kupitia Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari na michezo na utamaduni, pia leo kulikuwa kuna mwendelezo wa lile bunge letu la taifa la Tanzania, au sio? Sasa taarifa iliyotoka ni kwamba msanii Abdul Nasibu maarufu kama Diamond Platnumz amefikishwa polisi jana kuhojiwa kutokana na kusambaa kwa video zake zilikuwa zikimuonyesha akiwa mtandaoni, au sio? Hayo yamesemwa na waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe akiwa bungeni wakati akijibu swali juu ya kanuni za maudhui ya mitandao ilikuwa ikiulizwa na mbunge Goodluck Muhinga, ilikiwa kama swali la nyongeza. Aidha, waziri Mwakyembe amesema msanii Faustina Charles ambaye anafahamika kwa jina la Nandy ambaye amefikishwa polisi kwa kuhojiwa kutokana na video ya faragha ilikuwa ikimuonyesha yeye na Billnass. Hivyo mambo mengi yanaendelea mshikaji wangu, kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshafika katika mikono ya sheria na ana katika chumba cha mahojiano kutaka kujua imekuwaje Diamond ameamua kuzirusha zile video ambazo yeye zikiwa zikimuonyesha ambazo zilikuwa hazina maadili. Mshikaji wangu, nataka nikupe nafasi ya kudropisha ambacho wewe unakiona, kwa sababu I hope tayari utakuwa umeshaiona video ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Hamisa Mobeto wako room vile, au sio? Baada ya issue ya Nandy, unalipi la kutaka kumshauri Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya kupitia video zake, kwa sababu tayari serikali imeshaingiza mkono wake hapo, au sio?